Pasipo kutia shaka. Tulipopata debe moja la mpunga tukalipanda, tukamwambia Mungu, na Mungu kupitia hilo debe moja akatupatia gunia 25 za mpunga. Na katika gunia 25 za mpunga, gunia 20 sehemu ya kumi inatakiwa utoe gunia ngapi? Gunia 2. Na gunia 5 ni debe 3. Kwa hiyo sehemu ya zaka tukaiwekea bajeti yake, na zaka ya shukrani tukawekea bajeti yake. Kwa hiyo jumla yake ya zaka na shukrani ndiyo vyombo hivi. Roho wa kutenda akatuthibitishia kwamba nunueni vyombo kwa ajili ya matumizi ya kanisa. Na roho ya kusema ikatushuhudia kwamba kashuhudieni kanisani ili muatie moyo wale waliokata tamaa kwamba Mungu yupo na hashindwi kwa jambo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Roho Mtakatifu huyo huyo wa kusema akatushuhudia tuwaambie waumini kwamba sio vizuri kumwibia Mungu, kuwa mwaminifu. Kama umepata mazao yako, toa sehemu ya kumi iliyo kamili. Bwana Yesu asifiwe. Na pia neno la Mungu linasema, neno langu nililolituma kwenu halitanirudia bure. Lazima ushuhudie mbele ya watu kile Mungu amekutendea, ili wale waliokata tamaa waweze kuwatia moyo na kuwainua wasimame, waweze kujenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa kusema hayo, Mungu awabariki sana kwa kutusikiliza. Nimpe wife naye mama wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mnatuona tunapendeza kwa sababu tumeshatii na kukubali, ndio maana tunakula mema ya nchi na tunapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali.